Pasi milioni, vipi hali dada?
Safi, vipi?
Fresh fresh yote kwa yote, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi. Ametuwezesha tumekutana tena kwenye dabi ile pale. Watu walikuwa kila siku wanasema mtakoma, mtajua, mtaona, mtamwona Mayele anavyotetema. Siku tunawaambia kwamba Simba sio kuku na Simba nyatigi. Matokeo kama mlivyoona leo, walijua watatetema, hawajatetema, watafunga hao jamaa zao wote walikuwa katika hali ya chini, lakini sisi tuko hali ya juu kisoka, na kama kafu ulivyoona katika renki ile ya kafu, sisi tuko nafasi ya 10, wao wako nafasi ya 75, na ndio hichi kilichoonyesha ubora wa Simba Sports. Kwa nini naongelea kwamba ubora wa Simba Sports? Simba Sports tumezunguka sana, tumekwenda Niger, tukaenda Morocco, Morocco Ivory Coast, tukarudi South Africa kwa mzee Madiba Mandela South Africa hapo, tukarudi tena hapa. Kwa hiyo tukawa tunacheza mashindano mengi tofauti na wao walikuwa wako uani, tofauti na sisi ambao tulikuwa tuko mtaani tunapanda aeroplane tu dadangu.
Kitu gani ambacho kimesababisha nyie leo mshindwe kumfunga Yanga Sports Club? Na mlisema kwamba sisi tunaenda kumtoa hiyo ambayo anajiita unbeaten.
Tulikosa bahati, wachezaji wangu pale mbele kidogo walikuwa hawajatulia ile kisawasawa, lakini wale walikuwa kipindi cha kwanza tu tushapata hata goli mbili, lakini ndio hivyo, yote kwa yote tunashukuru tu Mwenyezi Mungu tulichokipata hiyo sare sio mbaya. Unajua unapomwomba Mungu akikupa kidogo shukuru, akikupa kikubwa unashukuru. Lakini hii sare mimi sijalizika naye hata kidogo, sijalizika naye sare hata kidogo. Nimetoka sare na timu moja ndogo sana barani Afrika dada.
Kwa hiyo nataka kusema kwamba Yanga hawakuwa bora leo kiwanjani mpaka wakapelekea nyie kupata sare.
Wenyewe wanajua sisi hapa tulikuwa kama tuko South Africa au kama tuko Niger, sababu wao ndio wenyeji wa hii game, nafikiri wenyewe mmeona. Lakini sisi tulikuwa wengi uwanjani kuliko hata wao. Yaani wao ndio walikuwa wageni, sisi ndio wenyeji, na wenyewe wameona. Hatukupiga mipasi mingi kutokana na kuwaheshimu wao kwa vile ndio mechi yao.
Pasi ngapi leo umepiga?
Leo pasi zilikuwa chache, tulipiga pasi milioni 6 tu dadangu, pasi milioni 6.
Nani alipiga nyingi kati ya hizo milioni 6?
Pasi nyingi alipiga Paulo Inonga Baka ambaye mimi nilimpa jina la nani mjumbe, wale wajumbe kwenye chaguzi zetu, si unajua hasa za chama tawala zile, wale wajumbe wanakuwa ganoma wale, kwamba akikwambia wewe kule upiti na kweli upiti wanaku.
Mama wake nini kafanya nini kwani leo Inonga?
Si walikuwa na jamaa, si walikuwa wanajua yule jamaa ita ataifunga Simba.
Yupi huyo?
Yule wanamuita anafanyaga hivi, si nani manani si anafanyaga hivi yule jamaa yule.
Fanya tena. Alafu anafanya
Leo katoka mikono chini.
akifanya hivyo anaendelea na nini?
Na lolote mimi nafanyaga hivi. Yes, yule anafanyaga hivi mimi basi mwenzele.
Kwa hiyo Inonga alifanikiwa kwa hilo.
Yeye alifanikiwa. Unajua Inonga kwa Tanzania hii ukimwangalia tu hakuna center half kama Paulo Inonga Baka. Kwa kweli yule aliyomleta Paulo Inonga Baka, cha kumpa sina, ningekuwa na uwezo wa kumpunguzia dhambi ningempunguzia dhambi aliyomleta Paulo Inonga Baka.
Lakini kwenye ligi bado mpo nafasi ya pili. Yanga anaendelea kuongoza. Vipi kwenye harakati za mbio za ubingwa kwa upande wako kama shabiki wa Simba?
Haitusumbui, ligi tunaelewa sisi vizuri, tumerudi nyumbani, tuko na ligi, tuko na Azam Federation, kwa hiyo hatuna wasiwasi na yote. Sasa hivi hatutokitoki sana, hatutokitoki tena nje. Labda mwezi wa 9 ndo tutaanza kupanda panda aeroplane, tutabakia asi kwenye klabu bingwa.
Kwenda wapi?
Tupo kama kawaida yetu wazee kupanda aeroplane. Yaani hatuchukuagi miaka miwili mitatu sisi, ukitoka mwaka huu mwaka ujao tena hao. Mwaka ujao mwaka ujao tena. Ndio mazingira tulijozoesha wazee wa Simba Sports Club dada.
Unatamani kukutana na Yanga tena mwaka huu?
Unasema dada?
Unatamani kukutana na Yanga kwa mara nyingine tena mwaka huu?
Hata kesho asubuhi wakisema turudiane tuko tayari.
Kwa nini unajiamini kwa namna hiyo?
Timu tunayo ya kupambana na wale jamaa zetu. Sema timu tunayo, sema jamaa zetu wana bahati sana, wana bahati sana, wana bahati sana. Kwa bahati tu, bahati wale wanayo.
Kwa upande wako mchezaji gani ambaye amecheza vizuri zaidi lakini kwa upande wa Yanga?
Kwa Yanga hamna mchezaji yote aliocheza vizuri kwa leo. Yanga sijamwona mchezaji yote aliocheza vizuri. Kwa Simba nimeona timu nzima, benchi langu la ufundi leo lilifanya sabu za akili na wachezaji wangu walicheza kiakili. Yote kwa yote namshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mechi yetu ya dabi leo salama. Na tulikuwepo wana Simba wengi, nafikiri mmetuona. Kwa hiyo kuumia tu kwa Kanuti Yero Masai au Putin kidogo pale sijalizika dada.
Anaitwa nani?
Yero Masai Putin.
Kwani mnamuita hivyo bana?
Yule kutokana na jinsi kwanza acheki, yani yule Putin mpaka mechi inaisha uone anacheka, uone jino lake. Yule ndo kiungo rafiki yangu. Siku nilikuwa namuita jina la gearbox machine, mlikuwa mnamchukulia poa. Yani yeye miguu yake unaiona yule jamaa yule. Acha yule hatari. Hatari.
Mzee wa Simba Ulaya, basi mimi nikushukuru sana.
Yote kwa yote tunawashukuru tu wana Simba wenzangu wote. Nachotaka niwaambie tu tuendeleze umoja wetu, tuendeleze mshikamano wetu. Unajua slogan ya mama sasa hivi nafikiri wote tunaiona. Nchi zote zinaona mama anafanya nini.
Afrika inafanya nini, Tanzania tunafanya nini. Unajua Tanzania sisi tushakuwa tofauti kabisa na hizi nchi ambazo tuko jirani jirani nazo. Kwa hiyo tuendeleze umoja wetu, tuendeleze kupendana. Simba Sports slogan yetu sisi ni nguvu moja. Mama mwenyewe pale unavyomuona naye mama anataka umoja. Kwenye Chama cha Mapinduzi anataka umoja, kwenye serikali yake aliyoongoza naye anataka umoja. Hata sisi wana Simba wenyewe wachezaji wetu umoja ndio kila kitu, viongozi wetu nao umoja kila kitu, na mashirika yote binafsi, yani tuendeleze umoja, tupige kazi, tusiwe na wasiwasi.